Mambo vipi? Karibu tena kwenye podcast yetu nzuri ya A Better Me. Kama kawaida yetu, tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakutengeneza na kukuboresha wewe uweze kuwa bora kuliko ambavyo ulikuwa jana na juzi na siku za nyuma. One step at a time. Leo tupo tena na one of the best presenters kwenye hii nchi yetu, miongoni mwa watu ambao wamefanya career ya utangazaji kwa muda mrefu sana as far as I can remember. Tumebarikiwa kuwa naye leo hapa na kuna mambo mengi sana ambayo I am sure utajifunza au tutajifunza wote, kwa sababu mimi pia nipo hapa kwa ajili ya kujifunza. And I am hoping we are going to have a good time. So take your popcorns and tuende kwa pamoja. Na huyu si mwingine bali ni, ladies and gentlemen, Kennedytheremedy.
Shukran sana.
Ese kaka.
Bana, asante sana my brother.
Karibu sana bro.
Asante sana na niko poa kabisa, Mwenyezi Mungu ni mwema.
Uko salama?
Nashukuru kwa mwaliko again, kwa sababu ukipata mwaliko that means una kitu.
Ni kweli.
Yeah.
Aise, karibu sana.
Asante, nashukuru sana na hongereni.
Tumefurahi kuwa na wewe hapa.
Asante sana.
Hivi Kennedytheremedy ni jina ambalo lilitoka wapi?
Kennedy ni jina langu halisi. The Remedy ilitokana na maisha kwa sababu marehemu babangu alikuwa daktari, mama naye ni daktari. Kwa hiyo kipindi unasoma zile ndo unaanza kutafuta AKA. Zilikuwaga za hivyo, unaanza kutafuta AKA kwamba bana mimi niitwe nani, watu walikuwa na ma AKA mengi. Kwa hiyo kutoka kwa mtoto wa madaktari wawili, kwa hiyo nikazaliwa tiba. Kwa sasa nikatafuta hizo mambo za tiba, tiba inakuwaje? So nikatoka na kitu kinaitwa The Remedy miaka kadhaa nyuma.
Na pia ina rhyme. Ni jina fulani lina rhyme vizuri sana.
Kennedytheremedy, yeah.
Unajua kwenye branding ukipata jina ambalo lina rhyme vizuri, linatamkika kiurahisi mdomoni, ni plus one pia.
Very true. Kabisa kabisa my brother.
Aise, karibu sana kaka.
Asante sana.
So let's get straight to it ili tuweze kupata kadri iwezekanavyo kwenye huu muda mfupi ambao tuko na wewe.
Sure.
Maybe tuanze tu moja kwa moja kwa sababu wewe unafahamika kwa utangazaji.
Yeah.
Mtu ambaye amekuwa kwenye hii cultural journalism hii ambayo ipo mpaka sasa hivi na imekuwepo kwa miaka mingi kabla hata ya hii advancement ya teknolojia.
Sure.
Akisema mfahamu mtu anaitwa Kennedytheremedy, itakuwa ni uongo. Tutakuwa tunadanganyana. Ni umekuwepo for some time, kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi sana. So maybe utupe tu kwa kifupi sana Kennedytheremedy alijikutaje kwenye redio na mpaka kufika alipofika.
Well, sikuwaga najua kama mimi ni mtangazaji. I think the fact ya kwamba tunaongea sana mpaka unasahau kwamba sasa wewe utakuwa mtangazaji na nini, hiyo vitu mimi sivifahamu. Lakini as far as I can remember, wakati niko sekondari, nimekuwa nikipewa role. Unajua sekondari utasikia wewe kwa mfano kwenye timu wewe utakuwa kipa. Wewe fulani kwa fanya kitu fulani. Kwa hivyo nakumbuka wakati tuko shule ya sekondari O level, nilikuwa ni mtu wa, of course nimpige kelele. Oh, naongea sana, yeah. Nakumbuka tulikuwa watu wakiwa wanaenda kucheza mpira, kuna zile tulianza na makava ya chupa za chai, thermos zile. Ukitoa lile yai, ukiongelea kwenye mdomo, afu kupako wazi, inakuwa kama mega, inaitaga mega phones, megas nini ile.
Yeah, ile plastic ya.
Kwa hiyo inakuwa na sauti sana. Kwa hiyo tukawa tunakaa, actually tukienda uwanjani, mimi na mwanangu mmoja tuna matani sana. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuwatania wanaocheza timu pinzani. Umeona?
Usemaji, yani usemaji wa timu.
Kwa hiyo, badala ya kutangaza kwamba fulani yuko na mpira, kwa sasa siku kazi yetu ikawa tunawatania, wanakasirika,
Wanapoteza momentum.
unapoteza yani concentration ya mpira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulianzia hapo, ikaenda ikaenda. Nakumbuka kipindi tuko shule hapo hapo kuna jamaa mmoja, my brother anaitwa Noel Altaika. Walikuwa na ile shule nilikuwa nasoma iko Monduli, kwa inaitwa Moringe. Ile shule walikuwaga kuna vipindi vya dini jioni. Kwa vile vipindi vya dini jioni kwa kuna kama radio, kuna station. Station yenyewe unakaa nyuma ya mlango, alafu unakuwa unanunua kadi during the day, unanunua kadi kwa shilingi 100, sio shilingi 200 ya salamu, alafu na kaujumbe pale cha Bible, ka line cha Bible. Kwa hiyo mshikaji anakaa nyuma ya mlango, anasoma zile kadi.
Anatuma hizo salamu.
Fulani fulani anamsalimia fulani fulani, mwisho anamalizia na kaujumbe. Kwa hiyo mimi nikawa namuomba ile kile ki mic chake.
Kimaiki cha waya tu hivi, afu anatafutia frequency na karedio kadogo. Kwa hiyo karedio kanakaa mbele ya darasa, yeye anakaa nyuma ya mlango akitangaza. Kwa hiyo nikaona okay, huu si unyama huko, nikaomba mwanangu, hebu nigee redio yako basi tuende uwanjani. Kwa hiyo nikienda uwanjani tunaweka nusu ya uwanja, mimi nakuwa huko juu. Kwa hiyo tunaanza kutania watu. Kwa watu wasikiza pale wanacheka nini nini nini. Yaani kwa hiyo ikawa ni kitu fulani vibe. Haikuwa big deal sana kujijua kwamba sasa tunaenda kwenye utangazaji. Ikatoka hapo nikasahau. Imefika nimetoka O level, wakati nakuja A level na sister yangu mmoja ndo akaniambia bana, akamwambia marehemu mzee wangu bana, huyu anafaa kuwa mtangazaji huyu. Haoni anaongea sana ni mshua. Nafikiri by that time mshua hakuamini sana kwenye
Hizi career zingine zinazohusisha taaluma, zinazohusisha talent.
kazi, career. Kwa sababu yule daktari, marehemu alikuwa daktari, kwa alikuwa anaamini kwamba it's either uwe mwanasheria, uwe daktari, uwe pilot.
Pilot,
Of course, yani mtu kama kwamba
kazi fulani.
mjomba usijielewi, aka baba na akaambia bana, inabidi huyu aende huko na nini.
Na wewe hapo ulikuwa ushaanza kuiona kwamba
Personally nilikuwa sijaiona. Nilikuwa sijaiona kabisa, lakini nadhani Mungu huwa akiweka kitu kwako, sometimes inawezekana usione, wa pembeni au wa nje yako ndo anakiona. Kwa sababu kwa mfano zile programs labda za DJs nini nimeanza kuzichezea kabla sijaenda chuo. Kutengeneza vitangazo kwa kutumia sauti yangu, kutengeneza jina langu, nimeanza kuvifanya kabla sijaenda chuo. Program za kuedit nimeanza kuzitumia kabla sijaenda chuo. So by the time nimeenda chuo, tayari nilikuwa na msingi ambao nimetoka nayo mtaani. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa inanisaidia.
Okay.
So from there sister yangu akaniambia, kuna chuo fulani kizuri na nini Dar es Salaam, ndo nikajaga. Nikasomaga, Mungu akajalia. Tukatoka tukapata ajira. Kwanza nilianza kwa kujitolea. Baada ya muda fulani ndo nikaajiriwa. Baada ya kuajiriwa, niliajiriwa radio fulani ya Arusha inaitwa Triple A kwa miaka kama miwili kama sikosea, miwili ya. Kutoka pale ndo nikatumiwaga barua na East Africa. Yaani niliitwa na East Africa. Sasa the funny part ni kwamba mimi East Africa sikuwahi kwenda kuomba kazi. Ila na mshikaji wangu wakati anasambaza CV tulikuwa tumeprint wote. Kwa hiyo yangu ikawa imepotea, kumbe ikabeba yeye bila kujua.
Kabeba CV yako.
Kabeba yangu kapeleka East Africa pia.
Aha.
Tumemaliza tu chuo. Ile ku print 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 mko stationary kwa print, mwana akabeba na yangu akaondoka nayo. Mimi sijajua, nikalalamika, CV yangu nimepotea, ka print nyingine. Kwa mwana akapeleka, kumbe kapeleka CV mbili. Wa pale East Africa walienda kama wanne watano kupeleka CV. Sasa kati ya wale sijui ni nani alibeba ya kwangu. Kwa sababu hakuna, unajua ile production mshamaliza chuo bana, usikiza. Huyu anakaa Mwanza, huyu sijui anakaa wapi, kwa inabidi huwa tuacheni kabisa document hii, tukitoka tumetoka. Turudi mkoani hapo poa poa. Ta ta ta. Print print tukaondoka rafiki yangu. Miaka mitatu miwili mbele ndo nikapigiwa simu ya kwanza. Bwana umehitajika kuripoti East Africa kwenye interview.
East Africa. Oh. Miwili mitatu mbele tangu uapply.
Toka nimetoka chuo sasa hapo.
I see.
Niko zangu Arusha huko redioni na kibegisha kama unajua zile uende kutafutia habari kwa Sudani, uende wapi wapi. Zile basics, zile hatua lazima upitie kila desk kwenye masuala ya habari, lazima upitie kila desk la kwa kutoka news gathering, sijui uende wapi kutafuta source, sijui uende wapi kucover story, hizo zote nimezifanya. Mimi nimeandaa show za asubuhi, yani vitu kibao, nimefanya show za dini. Yeah, almost karibia zote. Sasa kazi za field za kutosha.
Kazi za field zile.
Nimepiga, nikapigiwa simu siku moja. Bana, unahitajika kwenye interview. Nikamwambia mimi siwezi. Kesho ndio nilikuwa sasa niko Arusha. Wewe uko Arusha eh? Mbona unaonekana uko Dar? Nikamwambia wapi? Kuna CV iko hapa. CV nani kaleta? Sisi hatujui. Nikamwambia basi sawa.
Nakuja.
No, nilishindwa.
Walikuambia wao ni East Africa na ulijua ni opportunity kubwa kwako kwa wakati huo.
Walinipigia simu big time. Lakini nilikuwa katikati ya cover story, alafu ni mbali kidogo na town. Kwa hata ningesema eti narudi fasta nakuja.
It's impossible.
Kipindi hiyo miaka hiyo hakukuwa na mabasi ya usiku. Isienda upande Fuso au gari ya magazeti.
Yaani infrastructure zilikuwa hazikuruhusu kufika.
Yes. Kwa hiyo nikakwama. Nikamwambia bana, mimi nimekwama. Afu yule sister nikamwambia kule babi, lakini mimi sije kuleta CV hapo sasa ile mbele nitaka nikamwambia sasa mbona kuna CV yako? Umeona? Lakini Mungu ni mwema, ikapita round ya pili tena. CV ikaingia.
Kwenye mchujo nikaitwa, bana, hii utaweza? Hiyo nikamwambia hiyo nitaweza. Kwa hiyo pap, nikapanda basi nikaja. And I remember nimekuja, kiukweli sikuwa na kwa kufikia kwa sababu nilisema sasa ndo nakuwa. Afu marehemu mzee ni kama, "Ah, bana, unajua subiri kwanza ujipate ndo uende town." Nikamwambia, "Ah, nimesoma mjini, najua michakato ya mjini, nataka kwenda kutafuta mwenyewe."
Ngoja nikajilipue.
Kipindi hiyo mzee amini kazi, anaona aisee, ah, huyu ataweza kweli? Nauli apeche. Ah, namcheki mshua, marehemu anambia, bana, hiyo mimi hiyo mi siwezi kukupa hiyo.
Wewe nenda bana.
Yaani kwa kifupi hiyo huwezi toboa. Kwanza aliniambia haiwezi. Hamna, yani huwezi kupata maisha. I understand kabisa, naelewa.
Still respect.
Kuna namna nilijisikiaga uchungu sana, lakini kwa mzee ndo kanikataa, lakini huwezi amini, alinipa yani pale kama alinipa mafuta yani kwamba basi sikiliza, kapambane, umuonyeshe kwamba mzee yani yeye kwamba bana, mimi I can make it out of this.
Motisha. Come prove right.
Kwa hiyo nikaondokaga. I remember siku hata kwenda kufikia kwa ndugu sikutaka. Nafikia geto kwa masela. Nikaa kwa mwanangu nini, anakaa Sinza pale madukani, mimi nakaa nalala sebuleni, analala chumbani na mke wake na mtoto mmoja. Kwa mimi ile kulala ni mpaka wao wamelala. Na kama kuna mgeni inabidi nitoke niende kwa Mangi nipige story na Mangi. Yaani Mangi ilibidi awe rafiki yangu.
Mpaka usiku uingie mzuri, watu wageni waondoke.
Of course na mimi ndo kwa hiyo ikawaga ni hivyo, lakini ilinijenga again. Sio, haikuwa changamoto kwangu kwa sababu nilijua ni kitu gani nakitafuta mpaka nikaamua kukubali yale maisha. Yaani nilifika sehemu natoka pale naenda East Africa, natembea asubuhi mapema. Daladala zipo lakini sina hela ya daladala.
Mwanzoni walikuwa wamekuchukua kama intern.
Niliingia kama intern.
Okay.
Yeah, piga intern pale ya kunyoosha. Papo unakuwa unalipwa mwisho wa wiki. Allowance ya vinauli kidogo yani.
Hivi maanake wewe by the time unamaliza form 4 bado ulikuwa hujajua kama utakuwa mtangazaji.
No, sijawahi kujua.
Ulikuwa unajua utakuja kuwa nani?
Plani zangu zilikuwa, unajua tena maisha ya kutaka kuwa pilot.
Big five zile. Pilot, daktari.
Yani ndo zile nataka kuwa pilot. Na kwa nini kuwa pilot? Kwa sababu kuna jirani, kuna jamaa mmoja alijenga pale mtaani kwetu. Kitaani kwetu tukiwa unatoka hivi kuna kama mto hapo juu. Mwana akajenga nyumba fulani kali nini.
Kaambiwa rubani.
Bana urubani. Oya, ukisikia rubani unaona, hey, hey.
Haya ndo maisha.
Analetwaga na zile Nissan Caravan zile za airport zile.
Toka na uniform zake.
Cha, kanyosha mzee nini. Nikasema, kisi ndo kazi.
Hapa ndo nimemaliza.
You get? Lakini I understand pia wakati mwingine Mungu ana makusudi yake, lakini pia supporting power au supporting document ambazo zilikuwa zinanisupport mimi kuelekea ndoto zangu sikuwa nazo.
Ukotaka. Okay.
Yani kwa mfano ukisikia mtu anakuambia anataka kuwa pilot, at least uanze kumjengea mazingira huyo dogo kwamba pilot, okay. Kuna vitabu fulani, yani mifumo huwa haikuwa rafiki kwangu kuweza kufikia ile ndoto ya pilot. Badala yake ilikuwa ongea sana.
Lakini pia over time ulikuja kurealize kwamba it wasn't really your, haikuwa ndoto yako in the first place. Sio kwamba ilikuwa ndani yako sasa inakudrive.
Of course, ndio maana nikasema pia mazingira hayakuwa supportive, kwa sababu tunavyozungumzia mazingira ambayo hayakuwa pilot, it's either uwe na vitu ambavyo vitakulink kuelekea kile kitu. Na again I understand na namshukuru sana Mungu. Pengine Mungu ile haikuwa nafasi yangu, haikuwa tobo langu, haikuwa sehemu ambapo nilikuwa nataka kwenda. Ambacho nimekuja kufikiria kwenye kukijua baada ya hapo kwenye maisha siku hizi ni kwamba unaweza usiwe pilot, lakini ukawa kitu kingine, afu baadaye ukasomea tu kuendesha ndege, ukarusha ndege na maisha yakaenda.
Na ukarusha hata ya kwako, maybe kwa umeshajipata kiasi cha kuweza kuwa na
Pride, thank you. Chata ndogo ndogo unarusha. Kenya wanafanya sana. Mtu ni DJ lakini amesomea urubani na anarusha ndege ndogo hizi proper kabisa. The thing ni kwamba mimi nilikuwa naiangalia ile kama nilikuwa naangalia ile kama sasa ndo kazi inaingiza hela, unakuwa na mahela na nini. Hicho ndio nilichokuwa nakiona. Na me growing up kuona alijenga nyumba kali huyu atakuwa ndo pilot rubani. Kumbe jamaa alipangisha, rafiki yangu. Huwezi amini. Yule jamaa kuja kugundua alikuwa amepangisha, lakini it took years kuja kujua kwamba alikuwa amepangisha.
Sio nyumba yake.
Kwa sababu baada ya pale mwenye nyumba alikuja kuchukua nyumba yake. Sasa jamaa sasa hapa hamna. Yule mpangaji ndo alikuwa pilot. But then again issue ilikuwa tunaangalia kwa sababu ya kipato na hali ya maisha, nilikuwa nahisi abo pilot ndo kila kitu.
Na fast forward ukaja Ndo ukatoka East Africa uka.
Yes, mi na mwanangu mmoja anaitwa George Bantu tulikaa tu tukaona, aise, tuache kazi, tutafute vitu vipya vya kufanya, changamoto mpya. Maana ifika sehemu unaona kama hii kazi sasa hii unakuwa maarufu sana lakini you're not going anywhere. Imagine mimi niliwahi kukaa Dar es Salaam kwa miaka 4 almost. Sijaenda huko. Mpaka mama yangu mzazi akaniambia, bana, huyu mtoto mlete tu. Alihisi labda huyu jamaa kazaa na mwanamke, kwa anaogopa kuja home.
Kapata
Mlete tu, mimi nitamlea.
Kumbe ni mpunga.
Baba mjini Mario aliimba dawa ngumu. Alimaanisha kaka. Oya, kutoka kuishi kwa mshikaji mpaka nikaishi kwa mageto ya washikaji, unajua zile za bana umetoka Arusha, mimi mwenyewe kutoka Arusha, bana mtaa vipi bana mtaa huu? Bana geto ni hapa basi. Sasa naona kaji pale kwa geto ule mwana si unampa mzigo. Njoo kaa geto kwangu. Naanza kucrash geto kwa mwana. Kaa naona magetoni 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 mpaka mimi nikapata geto langu. Kwa kama mimi ambavyo nilikuwa nimepewa geto, nafasi ya geto na washikaji, na mimi nikawa nawapa lift pia washikaji ambao wanajitafuta kwenye maisha. Kwa hiyo it's either watakuja kwenye geto langu
Yaani ilikuwa ni cycle inarudi vile vile.
kabisa. Kwa kodi kisha kwangu tunapiga kufuli tunajitupa. Tunakaa kwa mwana. Tukishalipa tunarudia kwa hiyo ikawa ni ka cycle fulani, lakini who knows man. God is good. We are here today. Kiukweli I'm so grateful. Ile safari ya maisha imenifunza vitu vingi, imenikutanisha na watu wengi. Yaani kiukweli hata nikisema naandika kitabu,
Kitashiba.
bro, yani kuna vitu, kuna vitu.
Kitu ambacho nimeki notice ni kwamba watu wengi ambao mlitengeneza brandi zenu miaka mingi kidogo iliyopita, ni kama kuna gharama kubwa sana mliilipa tofauti na gharama ambayo vijana wa sasa hivi wanailipa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kama mli undergo a lot of struggle. Yani mpaka mtu awe Kennedytheremedy inakuwa ni vita kubwa sana. Sasa hilo ni tatizo kwa sasa hivi.
Ni kweli.
Vijana wengi wa sasa hivi niseme wanabahatika kupata labda majina au maarufu au influence, lakini hizo umaarufu au hayo majina yanakuwa yanakosa sifa fulani fulani.
Yeah. Sure. Kabisa.
Kwanza mtu anaweza akawa na jina lakini lile jina halina value, halina thamani sokoni, au akawa na jina lenye thamani lakini hajaweza kuuza ile thamani, tatizo lingine.
Kabisa.
Au anaweza akawa na jina pamoja na hiyo thamani lakini ile delivery system, mfumo wake wa kuwasilisha ile thamani ikawa pia ni changamoto.
Yeah.
Kwa uzoefu wako, ni jinsi gani mtu anaweza akatengeneza brand ambayo sokoni ikawa na hivyo vitu vyote, ikawa ina thamani, ikawa pia consistent? Nimesahau pia vijana wengi sasa hivi wanatengeneza brand ambazo ni inconsistent.
Kabisa, kabisa.
Mtu anakuwa na brand, ile brand inafanya vizuri miaka miwili mitatu, baada ya hapo watu wanaishia tu kuulizana, hivi nani fulani fulani yuko wapi siku hizi?
Uko wapi? Yeah.
Unasikia tu yupo mkoani labda huko ana depression, sijui amepatwa na nini. Tena ni mpaka wamfukue huko chini akiwa na struggle analalamika, ndo watu wanashtuka, hey, kumbe mshikaji yupo.
Chimbo.
So how do you do that?
Umeongea vitu vizito hapo. Ni vitu ambavyo kiukweli kama vijana tunapitia. Na haimaanishi kwamba mimi ndo na kila kitu hicho ambacho umekisema, sio consistency, value nini nini, lakini I think pia na kuna namna kwenye safari ya ujana tunaachaga sana gap kwenye swala kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tuna trip sana ndugu yangu. Yani I can tell hii ni kutoka kwangu. Kuna sehemu, kwa sababu mimi ni Mkristo na washikaji pia Waislamu, tuko na kama ghetto, hauendi kusali mpaka kuna saa unashtuka, unapita zako tu kitaani unasikia ding ding, labda kengele au unasikia adhana, ndo wanasema oya, tasco tuko tunaambia oya, wanasema oya, sijaenda msikitini muda mrefu.
Ndio kichwa kinashtuka.
Aliposema hivyo na mimi lakini mwangu mwenyewe chache sijaenda muda. Hivyo sikuti hata kwenye listi Mwenyezi Mungu ametuondoa listi ya kufanikiwa nini?
Hatupo kabisa.
Yaani ndo unaanza kujirudi. So I think kuna kujisahau, it's either labda kutokana na pilika pilika za maisha, peer pressure, unajua, na mbaya zaidi kwenye ulimwengu sasa hivi, bora ulimwengu ambao nimetoka mimi kidogo.
Hustles.
Actually nasema bora kwa sababu ya kile ambacho nimekipitia na ninachokiona sasa hivi. Nilichokipitia mimi kidogo siwezi kusema ndo nilipata tabu sana. Kuna watu walipata tabu zaidi yangu
Ni kama vile kilikuwa kinawasaidia kudevelop muscles zaidi kuliko sasa hivi kuhimili.
za kuweza kupambana. Sasa hivi it's bad. Kila mtu anataka umaarufu. Na siku hizi umaarufu upo tu for free.
Yaani ni swala vua nguo, tembea hapo unakuwa maarufu, simple.
Tafaki. Jiposti, ungeongea ujinga, ushakuwa maarufu. Kwa hiyo kuna Kuna hiyo kasumba. Kujenga brand.
So kwa maelezo yako, sorry. So kwa maelezo yako ni kwamba kwa sasa hivi thamani haipo tena kwenye umaarufu, ipo kwenye brand unayoitengeneza kwenye huo umaarufu.
Big time, big time. Unataka brand yako, unataka
I-communicate nini sokoni?
iongee kitu gani? Thank you. Wewe unauza kahawa, unauza kitu. Yaani unataka kuambia nini watu? Alafu pia kitu kingine nilichogundua ni tatizo ni swala la of course consistency, kama ulivyosema hatuna consistency, lakini pia vijana hatuaminiki, bro. Ai, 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 ai.
Yaani mpaka kuwashawishi watu kwamba
Hii naitoa moyoni, vijana hatuaminiki. Nishaunganisha washikaji wawili watatu kazi, washapiga shoti mbaya kabisa, afu zikipiga shoti kule zinanirudia mimi, oya, yule mtu wako, yule mtu wako, which is bad.
zina backfire.
Vijana hatuaminiki. So kama una brand ya kiujanja ujanja, samahani kwa kutumia neno usanii usanii usanii, simaanishi msanii anaimba au anaifa usanii usanii kwa maana ya ujanja janja.
Janja janja.
Mtu unampa kazi, hey, mimi napiga napiga, kumbe haiwezi, anapiga hela anapita hivi. Napiga mimi si bwana, huyu jamaa kwa ama tengeneza sijui artwork imekuwaje, mbona apokei simu, kaniblock we. Nampigia mwamba naye analalamikia kuhusu mteja, ah, yule mteja wako bana pasua kichwa sana. Ah, kwani nimemtumia artwork mbona kama hajaielewa, sasa nimwambie ile siwezi kuifa. Ah, bro, mimi umeniaminisha mbele za watu, mimi nimeenda kubeba dhamana kwa ajili yako. So sisi hatuaminiki, kitu cha kwanza. Siwezi kusema vijana wote, lakini baadhi ya vijana ama vijana wengi ambao nimekutana nao hawaaminiki, my brother. So kama huaminiki, wewe ni mwongo mwongo, brand yako haina thamani. Huwezi kwa bana mimi mpiga picha noma, au sijui mimi mtengeneza video noma, au mimi sijui labda natengeneza logo noma, au labda mtangazaji noma, lakini huaminiki. Unapewa kazi ndogo,
Yaani huo unoma peke yake hautoshi.
peji yako ya Instagram haitoshi kunishawishi mimi nikupe kazi. Na kama watu hawajagundua, unajua ndio maana kupata mtu aende Instagram kwenda kusearch. Kama anataka kuandika graphic designer, nikiandika hapo wanakuja drrr.
Kibao tu.
Lakini na watu unajua biashara siku zote ni mahusiano. Mimi huwaga nawaambiaga washikaji, oya, biashara ni mahusiano. Unahusiana vipi na watu? Hii kazi sasa naona hii za mfaa Jose. Ah, lakini Jose bana. Unajua mimi sina mahusiano naye. Kwanza yeye huyu jamaa yani tafuta mtu.
Ngoja nimpe mtu mwingine.
Oya bana, hivi una mtu ambaye anaweza kufanya?
Yaani uko radhi ukaulizia hata stranger mwingine tu.
Kwa sababu yani ni mahusiano. Unahusiana vipi na watu? Pesa huwaga, unajua pesa hazipepei hewani. Pesa ni mahusiano yako kati ya wewe na kazi yako au kati ya wewe na watu wengine. Mimi Jose una deal, bana kile Jose mtangazaji anaweza kutengeneza tangazo. Bana ngoja nimcheke. Wewe unaweza kupiga hii fresh. Lakini kuna tayari mahusiano fulani. Sasa huna mahusiano mazuri na watu. Unavimbia watu, unatukana watu, unajibu watu vibaya. Na miaka ya nyuma kidogo ilikuwaga watu walikuwa wanaandika mtandaoni, unachokipost ndo CV yako. Acha ile CV ya hobby yako ni kuswim. Hii unaopost ndio CV.
Hii ambayo
That's why siku hizi mabalozi mengi kienda kuomba visa wanakuomba na handle yako, yeah.
Instagram yako
Wanaangalia huyu mtu ni wa design gani eh.
wana scroll.
Alafu kibaya ni kwamba wenye wanaokaa kwenye meza za kuamua siku hizi pia wapo kwenye mitandao, hawaingii kwa majina yao, wanaweza kuingia kiparody fulani, ki account fulani kaingia na kuangalia, huyu ndio Jose, huyu ndo anasema huyu ana podcast ya ABM, wewe mbona ujanja ujanja.
Okay.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinajengwa na mahusiano. Mtu unadanganya, mahusiano yako ni sifuri. Unavyojibu watu kwenye comments, unavyojibu watu DM, yani reaction zako ni vitu viwili tofauti.
Reaction zako.
Huku unajigamba tofauti, ila ukija kwenye reality wewe ni mtu mwingine tofauti kabisa. Kwa hiyo watu wanakosa hiyo core values kama ku stand out kwamba mimi nafanya kitu fulani. Kuna mshikaji kama duka la Mangi, kila kitu anafanya.
Kila kitu.
It's okay kufanya kila kitu, lakini unaweza kufocus na kitu fulani. Yaani kuna ule mtu mishindano, oya, nataka gari, gari gani? Wewe sema tu. Anapiga. Yaani it's okay kuwa hivyo. Lakini mtu anakutambua kama nani? Yaani lazima yani brand yako iseme na yule Jose, yule ni MC. Hivi vingine vinakuja tu baada ya Jose ni MC.
Vina support kile kimoja.
Yeah, kwa sasa ni tuna hiyo shida. Ndio maana tunaishia kwenye janja janja. Unataka kufanya kila kitu, sio kweli. Jua unachotaka kukifanya, kuwa na heshima na watu, eka value kwenye brand yako, consistency kwenye kile ambacho unakifanya, hata kama hakuna mtu anakuangalia, wewe fanya tu kwa sababu wewe ndio unajua unachokifanya.
Kaka, kuna Hicho kitu ambacho kimetokea kwa mzee wako wakati mnajadili yeye anataka ukawe nini na wewe unataka uwe nini.
Yeah.
Kina raise topic moja ambayo ni very serious and sensitive kuhusiana na swala la kitu ambacho mtu anakipenda na kitu ambacho kinaingiza pesa.
Sure.
Hii ni debate ambayo haijawahi, na huwa napenda kuwauliza watu kwa sababu napenda kupata insight kutoka kwa watu mbalimbali.
Haijawahi kuisha. Very true.
Kuna kitu ambacho mtu anakipenda lakini hakiingizi pesa, na kuna kitu ambacho mtu hakipendi lakini kinaingiza pesa.
Yeah.
Baba yako wewe kufikiria mambo ya pilot au mzee wako kujaribu kukupush toward that direction, alikuwa anafikiria zaidi survival.
Kabisa. Yeah.
Huyu mtoto wangu kesho kesho kutwa nisipokuwepo aweze kuishi kwenye hii dunia kwa kujitengenezea kipato chake.
Sawa.
Utangazaji sina uhakika na nini na nini. So kwa experience yako, au hata kama sio kwa experience lakini kwa uelewa wako, unadhani kijana au mtu afanye nini?
Yeah.
Afanye kitu ambacho anakipenda au afanye kitu ambacho kinamuingizia pesa? Of course maybe anachokipenda eventually kinaweza kumuingizia pesa, lakini kwa pale tunazungumzia ndo anaanza, ndo entry level yani.
Kabisa.
Afanye kipi?
Kwa hii nazungumzia kwa knowledge nilionayo. Sizungumzii by the books, kwa sababu inawezekana labda kuna namna inatakiwa kufanyika, lakini for what I understand, kwa level ya maisha niliyopo, na kila mtu ana level tofauti ya maisha. Kwanza kitu cha kwanza tufahamu unachokipenda versus kinachokuingizia pesa, kwa sababu vijana ndio tunakuta ndo tunaanza. Kama Mungu amekujalia una misingi is well and good, lakini kama ndo unaanza, ushauri wangu ni kwamba fanya either ni kwa kuajiriwa au ni kazi fulani ambayo sawa sio passion yako, ifanye kutengeneza mtaji. Fanya kazi either ya kuajiriwa au nyingine ambayo sio passion yako kutengeneza mtaji. Then ukishatengeneza mtaji,
Na hapa mtaji unaozungumzia kwa ukubwa wake wote, mtaji wa watu, mtaji wa pesa.
of course, yani proper kabisa, mtaji wa watu, mtaji wa pesa, fan base kama ni issue ya inahusisha kuwa na fans na nini, ifanye kwanza, utengeneze mtaji. Then baada ya hapo sasa ile kazi ya passion yako unayofanya
Una uwezo wa kuifund.
sasa ifanye, kianzishe na kile kidogo. Huwezi kusema kwanza mimi siajiriwi bana, mimi naenda kwanza kufanya nani kwanza podcast yangu nini niondoke.
Podcast ni gharama.
Anzi hiyo ni gharama pia, of course.
Hizo hela za kufanya hiyo utatoa wapi?
Thank you. Thank you. So unatengeneza mtaji kwenye kazi ya kuajiriwa, then unakuja kwenye kile kitu ambacho ni passion yako sasa, ili kuweza kutengeneza pesa. Ukishaanzisha kile kitu kama kina uwezo wa kukuingizia let's say 60% ama 80% ya kile ambacho ulikuwa unakipata kwenye ajira, naamini unaweza ukaacha ile ajira ukafocus kwenye passion yako. Kwa sababu kama kitu kinakuingizia kuanzia 60% au mpaka 80 huko, huna haja ya kuendelea kuwa kwenye ajira. Yaani huwezi kusave mabwana wawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaacha ukaendelea na ile passion yako ambayo inakuingizia pesa.
Na pia kunakuwa kuna urahisi wa kuifund, wa kuisupport ile.
Lakini only big time. Kwa sababu kama ishaanza kuingiza hela na hiyo hela ambayo unaipata ni kama ambayo unaipata kwenye ajira hata almost kama 80% kama nilivyosema, sioni kama kuna shida ukahamishia focus kwenye kitu chako ambacho ndo passion, kikaendelea kuingizia hela zaidi na zaidi na zaidi. Lakini usiache kazi kwa kuamini kwamba mimi na mchongo wangu naweza nikaupiga. Bro,
Una bold hapo, una underline, usiache
we usiache kazi kama hiyo kazi yako ya passion haikuizishi, yani kabisa kabisa.
Ndo uti wa mgongo wa kiuchumi wa maisha yako. Okay.
Otherwise tutagombana, depression kama zote, kwa sababu mtu akija kukwambia hivyo utamwambia hapana, iko hivi, afu kwani mnapeana madili nyinyi, mbona mimi na podcast nyinyi hamnipi? Bro, that's not how it works. Jenga capital kupitia ile kazi ya kuajiriwa, fahamiana na watu. Kusema mtaji hatumaanishi tu ni pesa, kama nilivyosema generally, mahusiano na watu, taasisi, watu wa kuamini.
Pesa, Upo sahihi.
Mimi sawa, kuna kazi nyingine pengine napata, actually kazi nyingi napata kwa sababu naaminika, kwa sababu nafanya kazi Clouds. You understand? Kwa hiyo ni uaminifu, ni mtaji tayari. Kwa sababu hata mimi simkopeshi mtu ambaye akopesheki. Hii taasisi ya fedha yakukopeshe kama ukopesheki. Lazima uwe na criteria kwamba vigezo fulani, huyu anakopesheka kwa sababu ameajiriwa. Ule ni uaminifu tayari. Kwa hiyo ajira ni uaminifu.
Okay.
Usiamke ukavimba ukasema oh, asikia hakuna ajira tujilipue. It's fine.
Unaweza ukawa unatafuta, lakini ukipata sehemu ya kujishikiza kutengeneza capital, mtaji watu, mtaji pesa, mtaji uaminifu na nini, just do it, man. Yeah.
Unapokuwa speaking of Clouds FM umeigusia hapo.
Sure.
Clouds FM kama taasisi ni miongoni mwa taasisi ambazo zimekuwa niseme uti wa mgongo, backbone ya media pamoja na entertainment industry kwa ujumla wake hapa Tanzania.
Kabisa. Very true.
It is almost impossible ku go down the history kuizungumzia media na entertainment industry bila kumention Clouds.
Clouds.
Kama imekuwa ni bahati kwako kuwa sehemu ya hiyo historia ambayo imewekwa kwenye vitabu vya hii nchi, ina maana gani kwako?
Yeah, right. Kuwa Clouds ina maana kubwa sana kwangu. Actually kwenye safari yangu ya kimaisha, safari yangu ya mafanikio, nikisema mafanikio namaanisha almost kwenye kila engo. Kila engo, milango niliyofunguliwa pasipokuwa na Clouds pengine nisingeweza kuipata nafasi, lakini pia kama familia, kama nyumbani, kama chuo, pale pamenifunza vitu vingi sana. Unajua mnapokutana ofisini unakutana watu tofauti tofauti, so inakutrain kiasi kwamba unajua hata kazini bana kuna mtu wa design hii. Mbona kama kuna client wa design hii kutana naye, kwa sio issue. Kwa hiyo ile pale sipachukulii kama kazini, pale napachukulia kama sio sema pale chuo kabisa, yani ile chuo kabisa, kwa sababu nakutana na vitu vingi, najifunza vitu vingi sana.
Shuleni.
Kwa hiyo mi kuwa pale, kuwa part ya watu ambao wanafanya kazi Clouds, kiukweli jambo la kumshukuru Mungu. Na again sichukulii kama mimi ndo niko mjengoni basi nimepatia, hapana. Lakini naamini kuna watu wana talent zaidi yangu, na I also believe kwamba kila mtu ana time yake. Perhaps hii ndio inawezekana ikawa time yangu, after that atakuja mwingine, kwa sababu hata yeah, it's simple like that.
Kwa hiyo una serve time yako, ukimaliza uta.
Kwa hiyo hata ambaye yuko nje ya Clouds asije akaona kama unajua jamaa baki kwa kuna ka notion fulani kwamba watu wa kaskazini ndo kama
Wa Clouds.
sio kweli, lakini ukiamua kuiweka kichwani kwako itakuwa kweli. Yeah.
It's how you choose to see things.
Yaani wewe utaamua tu bana watu wa mjengoni wakulaga mashafu ni wa town tu, basi ndio itakuwa hivyo, kwa sababu kichwa chako ndio umekiweka hivyo. Unajua mchawi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Ameniloga. Hapo ndo ushajiloga. Yaani hapo huo ndo uchawi. Mambo sio umetumiwa paka. Sasa paka asipite bro. Paka apite zake, nini una mind? Si umeelewa? So mindset ni tuna mindset za ki mindset fulani
Hazijakaa sawa yani.
yani huwezi kuwa serious. I understand kuna hayo mambo ya sayansi ya jamii na nini, naheshimu ni mambo ya watu, lakini kama umefika sehemu kwenye maisha unaanza kublame watu, unajua bana, hawa si unapeanaga wale, bro, kabla ya kuanza kulaumu wao wanapeanaga si na nini hizo, hebu kaa chini, jianalyze mwenyewe.
Jitathmini kwanza wewe.
Jitathmini kwamba okay, hivi mimi yani naweza nikavaa vile viatu nikakaa pale kweli? So utaangalia tabia yako. Vitu, yani ukifanyia tu self assessment kuna vitu, lakini kwa sababu tuna tabia ya kujisamehe, tunajionaga kwamba sisi ndio huaga tu, sisi ndio tunastahili tu.
Sisi ni tupo perfect.
Na yule kapewa mashavu. Kama mimi nishawahi kutumiwa DM ya mtu analalamika kwa mtu kwamba madili ya influencer anapewa Kennedy kwa sababu yeye ni wa Arusha. So, unaelewa? Again it's mindset. Brother, huyo mtu anayefanya naye kazi sio Arusha.
Hajui hata Arusha ni nini.
Bro, ni South Africa, hajui chochote. Wao kazi yao wame recommend yule aliyofanya ndo waendelee huyo huyo. Tunanielewa? Kumbe watu wanasahau kwamba kuna vitu vingi nyuma yake. Ustahimilivu, au sio, originality, kuwa authentic. Ukisema bana hii inaweza, hii unafanya, hii siwezi, kuwa tu mkweli. Kama huwezi, huwezi.
Pisha.
Hii mbona inawezekana? Shida yetu ndio kama nilivyokuambia, ujanja ujanja mwingi, usanii usanii mwingi. Maiki mimi napiga. Bana, hivi inafanyikaga vipi? Inafanyikaga vipi ipi? Unajua kuna kazi nimechukua sasa naona kama inanichanganya. Naambia bro, umechukua hela ya watu alafu unaingia kwenye mtu.
Pambana.
Sasa mimi nikifanya itaonekana ni mimi, kwa ifanye wewe. Sometimes we have to learn in a hard way. Yani uumie, uanguke ndio ujipate. Yeah.
Na wewe kaka una bahati ya kama miongoni mwa watu ambao wamekuwepo hapo Clouds, huyu mtu ambaye sisi huwa tunamjifunza tu kutoka kwenye vyombo vya habari na kwenye kwa mbali, yani kwa lugha rahisi.
Sure.
Wewe inawezekana ulipata bahati ya kujifunza kutoka kwake one on one, akakaa na wewe ukajifunza mambo, hata kama sio kwa kuongea, lakini ukajifunza kwa kuona na kwa kuelewa vitu ambavyo anavifanya.
Sure.
Hapa namzungumzia Ruge Mutahaba. Yule jamaa ni miongoni mwa ma-icon ambao wamewahi kutokea kwenye hii nchi, ambao wametransform big time mindset za vijana wengi, especially kwenye entertainment industry.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Una vitu gani ambavyo ulijifunza kutoka kwa yule jamaa ambavyo mpaka leo japo yeye hayupo lakini vinaishi na wewe kwenye maisha yako?
Ni kweli nimepata bahati, japo sijapata bahati kubwa kama ambayo wamepata watu wengine, lakini kwangu mimi naona inanitosha, na pengine ilikuwa ni muda sahihi tu Mungu alitusogeza karibu na yule mwamba jasiri mwongoza njia, si ndio? Nimejifunza vingi sana. Kimojawapo ni kufanya. Usipofanya hutaonekana, kwa inabidi ufanye. Yeah, ndio maana I kutoka mfano ambao ni mfano ambao upo. Kwa nini shida ya nini? Wewe ufanyi. Wewe unawaza tu, unasema tu, fanya. Yaani sawa, sijui sina mtaji. Anza, yani jirekodi na simu nenda. Si ndio watu wataona sasa bana jamaa afanya kitu fulani. Ndio ushaonekana tayari. So ni element ya kushow up. Fanya. Yaani acha kuanza kuwaza, unaendelea kuwaza, unawaza mpaka lini? Fanya. I remember by the time nimeingia Clouds, kwa sababu yeye ndo alituspot baada ya kuacha sisi kazi. Akawa tusikii redioni, I think akaanza kuuliza bana wale madogo vipi, wale madogo wako wapi? Nani? Ndo akatupigia simu. Mara ya kwanza nimepigiwa simu na mzee. Kwanza kesi ni prank. Kwa mtu ni prank. Kwa anajira nini za hivyo, ila kumbe alikuwa yeye for real. Bana vipi? Bwana mpo kazini? Tumeacha kazi. Acha kazi, tuko magetoni tu hapo tumetulia, tunajitafuta. Mwanetu mmoja ana goli lake Kariakoo, tushampanga bana, jioni tuna meeting na wewe. Kumbe lengo letu tumwambia sikia, wewe tuweke hata dukani tuuze uze, tafutia hata manamba. Nianza hivyo kwa sababu mwana akirudi jioni, mbona mtamu? Basi kama urudi mtamu twende wote.
Tukatafuta wote tunachokula.
Kwa hiyo tulikuwa tunaamini hivyo. Mwenyezi Mungu ni mwema bana, mzee akatuona, na kitu cha kwanza kabisa ilikuwa ni kufanya. Mzee akasema mimi napenda kwa sababu mko mnafanya. Tukirudi kwenye mazungumzo ya mwanzo nilisema hizi ajira ni mtaji, zinatupa mtaji. Inawezekana kweli upate mshahara mkubwa, lakini ni sehemu ya kutengeneza mtaji. Watu wanakuamini, watu wanakuona, watu wanakusikia. Kwa hiyo ile sisi kwenda kuonekana pale, amini kusikika East Africa, akatusikia, ili tayari ikawa tushamwaminisha kwamba bana jamaa wanaweza. Kwa hiyo kwa kijana yote ambaye anatutazama sasa hivi, fanya. Mimi nimejifunza kuanza. Anza kufanya, acha tu kufikiria. Unafikiria sana, fanya. Siku hizi smartphone, uzuri wa level ya sasa hivi, generation ya sasa hivi, smartphone inamaliza kila kitu. Fanya.
Washa simu fanya.
Oya, jirekodi, piga dude, fanya uchambuzi wako fulani, maliza, funga, post. Watu wanakuona, anza, yani fanya.
Hii.
Bila kufanya hii story utaendelea kuziongea tu, unajua mimi nafanya kitu fulani, unafanya kitu fulani wapi?
Najipanga panga.
Yani na siku hizi kazi, my brother, kazi siku hizi watu hawapeleki CV, especially kwa kazi zetu sisi za kuonekana, kuongea na kufanya, kutangaza. Watu waonekana leo Instagram. Hey, watu wa mataasisi, yes of course.
Anasema anafanya, ngoja tuone.
Gari Instagram yake, bana anapiga ripoti kali, anatengeneza story kali, huyu anatufaa. Sasa unaenda pale, mimi natangaza, umeshika karatasi. Hakunaga mtu anayo mambo siku hizi. Nobody have that time nowadays. Kila mtu yuko busy anakimbizia, vitu vimebadilika.
Pointi ya msingi ni ufanye.
Fanya. Kwa hiyo Mshua alitupush kwenye kufanya sana, sababu mimi najua mna uwezo wenu, nataka mfanye kazi. Ndio tukaingia Clouds. Straight away.
The rest is history.
Bro, the rest yani ni kila siku namshukuru Mungu nasema bana, bila ule mzee, bila ule mzee. Na watu wasije wakajidanganya. Usije ukafikia kufanya kazi Clouds ndo mahela tu yanakuja, mshahara makubwa. Kuna kitu kaya.
Kuna price ya kulipa.
My brother, kuwa Clouds sehemu ambayo kila mtangazaji anataka kuwepo pale, it's not a joke.
Kuendelea kuwepo hapo.
Sio kazi ndogo. Kwa sababu kila siku unatakiwa uwe mpya. Kila siku unatakiwa ulete kitu ambacho unajua hata ambaye anakusikiliza sawa kakiona, lakini ukikiongelea wewe unakiongelea kwa design tofauti.
Tofauti.
Mimi kwenye maisha yangu ya radio sijawahi kutaka kusikiza radio afu niboeke. Mimi nataka kusikiza radio afu nisikie raha. Sasa ile feeling ya hiyo mimi nataka pia nisikiza sikie hivyo hivyo. So mimi all the time nikiwa radioni No matter utakuwa una shida gani, una changamoto gani, mimi nataka uenjoy. Oya fresh. Hebu imagine ngoma ndio ungekuwa unaisikiliza fuko zako safarini. Mtu una gari she, unamchanganya. Lakini sikiliza, hata kama ukiwa magetoni, ukiwa wapi, siku hizi bodaboda unafunga muziki, sikiliza hii ngoma vizuri. Hata ulicheza hata kidogo. Mtu yani una connect na anayekusikiliza, connect na mlaji wako. Yaani mimi hivi vitu vyote nimejifunza kwa nani Jasiri Mwongoza Njia.
Na sasa hivi vile ambavyo nimeona pia una venture into podcasting na nini, lakini wewe specifically sasa hivi umeamua umebase sana sana kwenye part ya finance, elimu ya fedha sana sana, kwa specific zaidi, kitu ambacho ni kizuri sana.
Sure. Yeah. Yes. Ni kweli kabisa.
Sasa natamani kujua ni nini ambacho kinakupush kufanya hivyo.
Okay. Ndo tumefika sasa hapo.
Yaani kwa nini elimu ya pesa?
Bana, kwa nini elimu ya pesa? Sawa. Miaka kadhaa nyuma kipindi cha COVID I think, nilikuwa na podcast. Ilianza kabla ya COVID, nilikuwa nafanya na nini, nilikuwa natafuta ni kama platform ya vijana kuongelea mambo yetu. Kwenye kwanza kufanya research nikagundua kwamba hizo platform ziko nyingi. Yaani vijana tu kuongea,
Za kutosha.
wewe utachoka mbona utaacha, labda uishie bando, lakini hizi platform ziko nyingi. Huyu hapa ataongelea mahusiano, yule pale ataongea sijui nini, nini. Mimi nilikuwa naongeaga afya, piga afya kidogo, afya afya, nikaanza kupata vidili vya afya nini. Nikapiga mahesabu nikasema hapana, sio kweli. COVID ilivyochapa, nikapiga vimeo fulani vya COVID pale. Nikasema si mchezo. COVID mambo ya story ya COVID ikaiisha. Nikawa nafikiria okay, nataka nifanye nini? Mimi natakiwa niwe na hela. Na mwanangu mmoja huyo, of course hawezi kuruhusu, asingependa pia nimtaje kwa sababu sio mtu wa hivyo. Low key sana. Kwa mwaka anasafiri mara tatu. Na yeye wanakaa na familia yake, watoto wake wawili na mke wake, wanaandika vikaratasi. Wana lile ramani la dunia lile. Andika nchi unayoipenda. Wanaandika. Afu natupia kwenye kama libwasha hivi ni wachezesha, afu nilipata nafasi ya kuwepo siku moja wakati wanafanya kuona nika bana hii unyama chezesha chezesha kila mtu akokota ki. Sasa yule mtoto wa mwisho ndo anapewaga flight bana, sasa wewe ndo kote nchi ambayo tutaenda kwa ajili ya likizo. Shenga uzima dawa kweli huyu. Okay. Unatoka naye unaona kabisa nini nini. Wewe uko fresh nini? Mbona kazi anaofanya? Mbona usimuelewe huyu? Akikuaga wewe, sasa nenda shamba mara moja weekend ila tarudi Jumapili fulani jioni. Na kibegi chake kapanda basi kasepa.
Ndo kwa heri.
Akili hapana. Akili za ujana ndio jamaa huyu wewe. Kama sio anafuga nyoka.
Ni ana utaratibu wake.
Alafu huyu anabeba vitu haramu. Huwezi amini mwanangu. Maisha tu yana. Mambo yakaenda kana kweli akawa bado anasafiri anaenda. Siku moja alirudi mimi nikamcheka. Nikamwambia wangu nataka tukutane. Kipindi hicho sasa nimeanza kuona, nilikuwa naanza kujifunza. Natengeneza vipi wealth? Nitafikaje level ambayo leo nasema leo sitaki kutoka na hii gari. Sio kwa sababu sina hela ya mafuta ya kuiweka kwenye hii gari. Leo sijisikii kukaa kwenye gari ya juu, nataka kukaa kwenye gari ya chini. Nilikuwa naanza kufikiria, kuimagine hivyo vitu. Kwa by doing so nikaanza kuingia mtandaoni. Babu, nishakutana na watu wa forex, nishakutana na watu wa sijui pyramid schemes za mtandaoni hivi. Nishashiriki kama tatu sijui nne. Nishahangaika sana bro. Na hiyo yote ni kwenye kutengeneza safari ya kujitengenezea financial freedom, wealth, ukae utulie, uwe na hela.
Well.
Sasa niliona okay, what's the point? Naamka kila siku naenda kazini, mwisho wa mwezi unapewa hela. Hivi okay.
Hii hela ikikata leo tunaanzaje?
Sio hata hela, sio hata hela ikata. Kuna siku niliumwa, sauti ikawa haitoki. Oya, sauti haitoki, niko actually naumwa sana kifua nini nini. Na mara nyingi watu wanaona huyu jamaa uponagi mafua na zile nini nyama za pua, sinuses. Sasa kwa sababu ya uoga uoga wangu wa kwenda theater, akasema mimi nitaishi nazo. Kwa hiyo mimi mafua ni kitu nakuwaga nacho tu.
Ngoja nipambane nazo.
Kwa hiyo pigwa mafua afu nikapigwa kama kifua kikawa kinauma, baadaye sauti ikakata. Mzee, force unaenda ofisini haieleweki. Kwa imani fupi, hapana huyu umelogwa. Sio atakulogwa mzee, ni unaumwa proper kabisa. Nikatulia nyumbani tupiga dawa, sauti ikarejea, lakini by doing so nikawa nakaa maskani nawaza sasa nitafanyaje, sauti hamna.
Inawezekana ile ndio ikakupa wake up call.
Kukaa sasa sauti hamna, mimi napataje hela?
Huna duka, huna sijui nini, huna nini, huna nini. Hapo ndo nikaanza kuingia kutafuta namna ya kuweza kutengeneza pesa wakati umeajiriwa. Ukishaandika tu mtandaoni, utakutana na option milioni. Kuna watu wakwambia leta milioni, baada ya sijui leta watu sita, sijui utapata kiasi fulani, au pia wapo kwenye watu ambao tulikuwa desperate kama hivyo, kwamba unataka kutengeneza pesa, lakini ukiwa umeajiriwa pia utengeneze pesa, yani za hivyo. Kwa hiyo nikaanza kutafuta tafuta, nimeona platform nyingi sana. Why niliamua kuingia kwenye ile issue ya pesa, I mean ya finance, elimu ya fedha na uwekezaji, ni baada ya kujigundua kwamba mimi ndo sina, yani mimi ni sifuri. Elimu ya fedha na uwekezaji, mimi ni sifuri. Baba yangu, mama yangu, wote si wafanya biashara. Wao ni watu ambao wanafanya kazi ya kuhudumia jamii, kwa sababu muuguzi au daktari kazi yake ni kwenda kutibu, tena hakuonea huruma kabisa. Out of love.
Mwisho wa mwezi apewe
Of course analipwa mwisho wa mwezi, lakini anakutibu, yani tofauti na mishemishe zingine. Wewe kama hujapona utajua mwenyewe, lakini za hivyo. Kwa hiyo nikagundua wazazi wangu, background yangu haini support ni kuwa sio mfanya biashara mkubwa, kwa sababu nishajaribu biashara nilikuwa sielewi.
So kwa maelezo yako, ile hiyo platform primarily ulitengeneza kwa ajili yako.
Yaani mimi ndo nilikuwa natafuta hiyo elimu ya fedha. You get? Kwa yale yale mambo ya passion yako na kuuliza, nikasema okay, kwa kama mimi niko hivi, inamaanisha pia kuna mtu kama mimi ni kijana ana shida kama mimi ya hana elimu ya fedha, hana ABC za una invest vipi, unapataje pesa. Obvious anakuwa anaingia kwenye pyramid scheme za mtandaoni kama mimi. Mtanisamea watu wa forex, sijamaanisha kwamba nyinyi ni matapeli, lakini of course kuna matapeli pia kwenye ulimwengu wa design hiyo. Kwa hiyo nikasema kwa sababu mimi sijui, inamaanisha kuna mtu kama mimi hajui. Kwa hiyo nikitengeneza platform ambayo itakuwa inanisaidia mimi kujua. By the way, mimi nilikuwa nimefikiria kitu kimoja. Nimuite tu mtaalamu nini na muoji nini, kumbe ndo najifunza. Nikasema okay, sasa nitakuwa nimefanya nini? Si ndo mimi naenda kazini, lakini nimetengeneza kidude changu ambacho kinaniingizia pesa pia. Mind you, kutengeneza podcast haimaanishi hela ndo unapata hapo hapo. Mimi nawaambia ukweli wajue kabisa. Simuone hapa MC Jose Mkaisi hapa anaingiza hela. Of course, hii ni stories za kusaidiana, kuinuana, kupiga steps.
Kweli.
Lakini pia usisahau pia wewe una jukumu la kujifanya wewe kuwa tajiri. Linaanzia kwako. It's okay, umetoka kwenye familia nzuri, umeinuliwa uko hapo, mshukuru Mungu. Kuna kina sisi sasa. Si, mimi nimerithi jina. Nimerithi jina kutoka kwetu. Mimi sijapewa sijui Bro, it's me.
Kila kitu kingine umekiokota from the ground up.
It's me. Na nasema hivi kwa sababu ninaamini nimefanya, nimepractice, kimetokea. Nilichokosa, yani actually sio nilichokosa. Nilichochelewa tu ni kujua elimu ya fedha na uwekezaji. Ningejua miaka 10 iliyopita. Ningekuwa naongea kama motivation speaker sasa hivi. Hiyo honestly speaking, ningekuwa nimerelax, ningekuwa, lakini I think pia Mungu,
Yani that's how you think elimu ya fedha ni muhimu kiasi hicho.
yani mimi natoa angalizo, kama una mtoto, kama una mdogo wako, maybe hajaanza shule na nini, mfundishe elimu ya fedha.
Mpe hiyo kitu,
Bro, tunapoteza sana.
atakuja kukushukuru sana huyo mtoto.
Hata asipokushukuru, lakini anakupunguzia mzigo. Si unaelewa? Sasa imagine jukumu la wewe kuzeeka na kuanza kukimbiwa na watoto unalitegemeza wewe mwenyewe sasa hivi. Una watoto wako nini, unazeeka baadaye. Ukienda kwa mzee anatoa upepo sana. Simply because we hauna elimu ya fedha ambayo imekusaidia kwenye retirement. I mean, kwenye ukishazeeka zako huko.
Kuwa na plan nzuri ya kuretire.
Actually siku hizi watu hawazeeki unasikia. Lakini huko baada ya kuajiriwa sasa maisha ya mbeleni
Wakati huna hizi nguvu ulizonazo sasa hivi za kukimbia kimbia.
huna hizi nguvu. It's well and good. Sasa hivi una nguvu na mkonda Kariakoo una duka lako unakimbiza nini? Bro, tukikwambia babu hizo zikae milele 5 to 10 years, baadaye utaanza kuchoka, uamke tena asubuhi.
Hizo hazikai milele hizo. Huna tena ile spidi.
Una kijana, mbona hamjafungua duka? Za hivyo. Au una watoto, sasa ile speed nguvu zinapungua, hela pia inaondoka. Kwa sababu kwenda kwako kazini ndio unapata hela. Lakini kama ulitengeneza mifumo mizuri, una investment, umeinvest sehemu, bro, unastaafu, hizo nguvu ziishi, na kama zikuisha ziishage tu, lakini umetulia, kuna hela yako sehemu ina generate hela. Yaani umelala, hela yako inatengeneza pesa. Hicho ndio kitu ambacho sikukipata wakati nakuwa.
Ambacho mimi yani huwaga nawataniaga washikaji, naambia mimi najifunza civics ya nini? Sijifunze tu elimu ya fedha.
Kwa hiyo nadhani maana yake hivi vitu hata vingeingizwa kabisa kwenye mitaala na kwenye system.
Sio mtaala, ngazi ya familia, kwa sababu mtaala na yenyewe tunaingia shuleni.
Tutachelewesha, Kwenye familia.
Yaani unachelewa sana. Anzia kwenye familia.
Yaani mimi nadhani wangeingiza hata mahospitalini kwamba mzazi akienda kwenda kujifungua anaambiwa Muandikishe mtoto.
muandikishe mtoto. It's either UTT au muandikishe. Maana sisi tunakimbiliaga kadi tu jina, sio cheti cha cheti, una elimu ya fedha unaenda. Unakuja kuwa mzigo na watu, unawapa watu stress, unapata depression. Unajua nimekuja kugundua kitu kimoja. Hata saa nyingine watu si kwamba eti ni wajinga, unajua. Ni kwamba tu hawana elimu ya fedha mwanangu. Mtu anapata hela unailipua. Mimi ni wai nikipataga mshahara. Mshahara ukiingia leo, kesho sina 10. Alafu sielewi ile inaendaga wapi. Sababu labda mnakaa mnaanza kuambiana, mimi sina mkono wa fedha bwana. Wakinga ndo na mkono wa fedha. Wakinga, Wakinga.
Kumbe ni shule tu kichwani.
Shule, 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 shule. Tuna mindset mbovu, hatuna elimu ya fedha. Ukisikia mtu kapata milioni 100 unapagawa, unaona kuda dadeki huyu si ndo tajiri fogo wapi bwana? Milioni 100 sio kitu. Yaani mtu mwenye milioni 100 kwenye account, yaani ni maskini kwa mtu ambaye ameinvest.
Lakini sasa hivi umeshaanza kufanya initiatives za hapa na pale za
By the time nimeanza kujifunza.
au nikurahisishie swali.
Yeah.
Kwa hili darasa dogo ambalo umelipata mpaka hapo ulipofika, nitajie scheme zako ambazo umeziprove kwamba hizi bana, kama unataka kuwekeza ndugu yangu, ingia huko.
Sure.
Nitajie hata tatu, nisikupe nyingi sana. Twende tatu tu.
Okay, kwanza kwa ambaye anatizama ajue tu kwamba mimi nilikuwa nampigia story yule, mimi nikutana na yule mimi wa zamani tutapigana.
Waleo sio wa jana.
Yani halo. Sio kwa kutumia hela vibaya vile, umeona. Of course, mimi nawekeza. Mimi ni mwekezaji, namiliki shares za kampuni kadha kadhaa. Ili neno nilikuwa nikisikia mtu anasema namiliki shares, nilikuwa napagawa, naona Mungu wangu, huyu si atakuwa unani tajiri gani?
Unachoka. Hela za kuwekeza kwenye mashine.
Bro, hata wewe unaitizama una uwezo kumiliki hisa. Hisa ni umiliki ni sehemu ya kampuni.
Sehemu ya kampuni.
Kwa hiyo namiliki hisa za benki kama mbili na makampuni mengine ya uwekezaji mawili, alafu na simenti moja. Yaani nime diversify fulani kwenye huku naendelea kujifunza.
Umeweka weka.
Jamani, naendelea kujifunza. Sije nikasema mimi mwekezaji, ukajua fogo. By the way nitakuwa fogo. Umeona? Lakini nawekeza kwenye hisa, kuna bonds, alafu kuna UTT. UTT hiyo nimebeba familia yote, sitaka mtu abaki nyuma. Alafu na Mwekeza ya Vodacom na Money Market Fund moja inaitwa Inuka Fund. Alafu kuna mifuko mingine tena mwezi unaenda kuingia kama
Sasa hebu nipe structure yako ya sasa hivi ambavyo tayari of course umesema unajifunza, lakini kwa level ya elimu ambayo umefikia sasa hivi, nipe breakdown ya pesa zako zinavyo, ukishapokea huwa zinaondoka. Unaweza ukanipa kwa asilimia au kwa utaratibu wowote ambao unaona unafaa, breakdown ya pesa yako ambayo unadhani mtu anaweza akaikopi kama mechanism ya kumsaidia yeye kumanage pesa zake.
Okay, kitu cha kwanza kwa sababu mimi nilijiona nimechelewa sana kutokana na mafunzo ambayo nimeyapata, watu niliona wamefanikiwa. Kuna namna nilikuwa naona nimechelewa sana. Kwa pesa nyingi nilikuwa naipata, almost asilimia kama 70, kutokana na majukumu siwezi kupeleka asilimia 90. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa napiga kama asilimia 60 naika kwenye uwekezaji. Asilimia no, nilianzia asilimia 30, 20, 30, 40, unapisha kwanza majukumu alafu tena unarudi tena 45, unaenda tena unaitafuta hapo 55, 50, unapisha majukumu kidogo alafu tena hapo majukumu.
Lakini on average sasa hivi ni kama unapigaga 50-50. 50 inaenda kwenye uwekezaji, 50 inaenda kwenye matumizi.
Oh, yeah.
Basically kwa asilimia kubwa ni hivyo.
Hiyo ndio ilivyo sasa, kwa sababu siku hizi baada ya kujua elimu ya fedha nimejikuta hela big time.
Umekuwa conscious sana.
Yani unaweza niona kama mchumi hivi jamaa, na wanangu wananitania, "Wewe hiki kibunju hiki ubadilishi tu." Kabla nibadilishe naenda wapi?
Cha nini?
Yani kuna mimi sina fahari, mimi napenda magari. Mimi kwa wanaonijua mimi mwanangu mimi mara ndovo manini, yani ndo mavitu yangu. Sio watu wa Arusha tena. Magari kama vita, yani ndo mavitu nawapenda. Lakini sasa
Machuma yani.
Nilisema nataka nijipa zawadi. Kwa nataka kununua gari ya ndoto yangu kupitia uwekezaji.
Na kwa vitu ambavyo unavifanya sasa hivi, najua kuna mafanikio na kuna failures nyingi ambazo umezipitia.
Very true.
If you were to do this again, yani kama ungeambiwa ustart afresh, unadhani ingekuchukua muda mrefu kama ilivyokuchukua kufika hapo ulipo?
Yeah.
Swala la kwanza. Swala la pili, ni nini ambacho ungekifanya cha tofauti?
Swali la kwanza, isingenichukua muda mrefu kufika hapa. Kwanza ningekuwa niko mbali kinoma.
Chap tu.
Oya, yani ilikuwa ni pa pa pa, imeisha, imeisha ya. Haimaanishi kwamba eti unapata mshahara mkubwa basi ndio utakuwa ni noma, no. Kwa mshahara huu mdogo una uwezo wa kuweka kuinvest pesa yako na ikakua na ikakua zaidi. Ya, na ina depend pia na muda ambapo umefanya investment. Kwa hiyo naamini ningeanza mapema ningekuwa mbali zaidi ya hapa. Swali la pili ilikuwa ni
Ni nini ungefanya cha tofauti?
Cha tofauti ni kuwekeza mapema. The earlier the better. Nilihisi kwenye level ya ujana kwamba mimi si bado kijana, nilikuwa naamini kwamba na plenty of time, yani nitafanyaga tu hata mwakani.
You have time.
Kwa hiyo nilikuwa naamini kwa ample time ya ujana, neno ujana, nikahisi mimi bado mdogo bana, bado na nafasi ya una nafasi yoyote bana. Kwa najidanganyaga tu. Actually nilikuwa sijui, kwa hiyo nilikuwa najipa moyo kwamba bado nina nafasi ya kufanya hiki. Kumbe kiukweli nafasi ndio ilikuwa muda ule, ndio ulikuwa muda sahihi wa kufanya investment kabisa.
Na ni nini ambacho sasa hivi unakipenda kuhusiana na unachokifanya?
Natizamia ndoto ninayoitaka for real. Yani nafanya utangazaji, nafanya podcast na invest. Alafu naangalia ile ndoto niliyokuwa naitamani naiona ikienda kutokea, kwa sababu nina uhakika sasa hivi kwamba bwana naenda kufanikisha hili jambo kwa sababu nina uwekezaji A, B, C, D. Hivi vyote na vichannel na vileta hapa. So by the time nafanya retirement plan, mimi yani retirement plan yangu mimi ninayo kabisa. Yani mimi huwezi amini.
Kila kitu sasa hivi umesha kiboard down.
Mimi huwa nikilala au nikiwa naamka asubuhi, naona kabisa retirement plan yangu. Tulia kwenye ranch, ngamia naenda hivi, sungura anapita kule, na internet, na video game, na five, yani oya,
Yaani huna shida. Wajukuu wanakuja kukanyagana hapo pale.
naenda napataka, siendi napotakiwa kwenda. Kuna utofauti. Ukienda unapotakiwa kwenda means ba kazini hapo.
Na retirement plan yako ni ya old age au ni retirement plan ya utakapotaka kuretire?
No, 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 no. Mimi nataka early retirement. Yani early retirement kwa maana kwamba nifike sehemu niwe na nguvu bado.
Uweze kula matunda ya hicho.
Chukua PC yangu na enjoy, kwa sababu what's the point ya kuwa na uwekezaji? Una afya mbovu, huna nguvu, una hela alafu huna nguvu ya kuzitumia. Hiyo ndio inakuwa tricky part. Yani balance lazima napambana na Mwenyezi Mungu anisaidie, niwe na balance ya maisha. Kwa maana kwamba upate hela uweze kutumia hela ukiwa na nguvu.
Na kaka, sasa hivi miongoni mwa vitu ambavyo umeweza kuvimanage kuwa navyo mpaka sasa hivi ni relevance.
Yeah. Sure.
Kuna watangazaji wengi sana ambao wamekuwepo kwa miaka mingi kwenye hii industry yako kwa muda mrefu sana, lakini relevance imekuwa changamoto.
Ni kweli.
Uwezo wa kuwa relevant mpaka muda huu na kupita kwenye hizo generation zote na ukatoka salama, ukatoka salama mpaka hapa, hiyo kidogo ni kitu ambacho kinataka uwe na mapafu ya tofauti.
Ni kweli.
Ni nini ambacho unakifanya kustay relevant kwenye career yako mpaka sasa hivi ambacho pia unadhani ni applicable kwa mtu mwingine kwenye industry nyingine anaweza akakitumia kuendelea kuwa relevant kwenye anachokifanya?
Ni kweli kabisa. Sawa sawa. Mafuta ya kwanza ni kumwamini Mungu. I always say this kwa sababu kuna sehemu nimepita naona singekuwa Mungu labda mimi nisingekuwa hapa, you get. Kwa hiyo naamini kwa imani yako Muumba wako, please. Yani mweke pale mbele kama tai. Alafu kitu kingine ni uhalisia, originality, authenticity. Yani kuwa wewe.
Kuwa wewe.
Kuwa wewe inakusaidia.
Sema kaka, unajua hii kitu ya kuwa wewe,
No, sasa hapa nataka nichambue kidogo watu watuelewe.
yaani nichambulie kidogo.
Kuwa wewe kwa maana gani? Mimi nikikaa hapa nazungumza na wewe, nikaa redioni ndo yule yule. Sitaki nikifika redioni ndo kama na change na swag. We don't go that way. Utapotea kwa sababu utachoka. Unless uamue kuwa mwigizaji. Sababu naamini mwigizaji, yeah, unaweza ukabadilisha character tofauti, lakini as I said radio Radio naozungumzia kwa ambacho nakifanya mimi ili pia anayetizama a reflect kwa anachokifanya yeye.
Anaweza kuvaa character yoyote ambayo inamtaka.
Radio mimi nilisema nataka, yani the way nafanya kazi redioni, alafu najitoa nakuwa kama ndo mimi nasikiliza, nasikia raha yani.
Mm.
I want that feeling. Tengeneza ile feeling.
Mm.
Wewe umeajiriwa kwenye mgahawa, unatamani kufika kwenye mgahawa, mtu kaja akakununia na kuwekea ile juisi hapo anapita zake hivi. Nenda kuwa hospitality mzee. Si umesoma hospitality? Au hata kama hujasoma kuwa mstaarabu bana.
Mm.
Brother, sasa hizi unatumia kitu gani? Ah, juisi ziko fulani fulani. Ah, iko hivi hapa fresh. Ah, hiyo juisi yenu mbaya, samahani. Basi nikuletee nyingine.
Mm.
Umenielewa? Yaani unachotaka kutritiwa.
Mtreat mwenzako hivyo hivyo.
Hebu fikiria sasa ndo kwenye kazi yako ndo apply hii.
Mm.
Shida ni kwamba tunakuwa kama kazi ni kama isee, mateso na nini na nini. Kuwa original, kuwa wewe, mfanye anayepokea kitu chako kama ndo wewe, yani ndo ungekuwa unapewa.
Mm.
Yani picture yourself kama wewe ndo ule mteja. Mimi nafuga, nalima.
Mm.
Sana baba yangu wala mama yangu sio wakulima.
Mm. Wala sio wafugaji.
Ila vyote nimejifunza tu. Hey, naona watu kwenye create wealth sijui nini, watu wanakula vizuri lakini chakula wanatoa shambani. Kwa sababu si maardhi hapo ya kutosha. Kwani sitengeneze na mimi kitu kama hicho?
Mm.
So hivyo ni vitu ambavyo naendelea kujifunza.
Mm.
Kwa hiyo kama una mnyama, unataka mnyama akue, si unampa tu majani vizuri kama ni kula majani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa nini wewe kwenye kazi yako hutaki kuipalilia ikae vizuri? Kwa hiyo authenticity ama ule uwewe, kuwa original, ukiukosa ni tayari umeharibu.
Mm. Mm.
Na kwa mfano kwenye kazi yangu ukiwa original, yani huo ndo msingi, kwa sababu watu wanakupenda wewe, hawapendi character.
Ni ngumu sana watu kuja kucopy hiyo huo originality wako.
Wakukopi acha wakopi tu, lakini wewe stay original, stay original, do your stuff.
Itabaki kuwa ni copy vile vile.
Sisi tunakupenda wewe ambaye ni wewe, sio wewe ambaye ukifika radio umebadilika, sasa sikiza mwanangu, unajua nini, noma sana bro, noma sana zinaishaga.
Mm.
Alafu noma sana sio kitu siku hizi. Noma sana tunaona tu hata Instagram huko watoto wa kike wanajigeuza, hey, noma.
Mm. Mm.
Wewe unafanya una noma gani? Una maajabu yoyote?
Mm.
Prove that you are worth it kupewa ile nafasi ya kukaa pale kwenye radio.
Mm.
Huwezi tu kuingia redioni na hivi unajua, kwanza mi chuoni niliambiwa kwamba kama huna cha kuongea, which is ambacho hata marehemu Alhaji alikuwa anatuambia, huna cha kuongea, piga mziki.
Mm. Mm.
Hey, mziki watu wanapenda mziki tu, usiongeleshe vitu ambavyo wewe mwenyewe una nanilia kuongea.
Usiongeleshe watu pumba.
Yaani unajua sasa huna cha kusema, kwa nini unawasha mic?
Mm. Mm.
Acha, piga mziki boss.
Mm.
Hakuna mtu atakwambia kwa nini unapiga mziki sana. No, people love music.
Mm.
Kwa hiyo piga mziki, endelea.
Mm. Wapigie watu mziki.
Ukipata cha kuongea utasema. Kwa sababu gani? Ukianza kuforce, kuna vitu hata huna cha kusema, ikiwa unaenda tu hewani, ndio utaanza kuongea vitu vya ajabu.
Mm.
Utaongea maisha ya watu.
Mm.
Utaongea mpaka siri. Umeongea na mshikaji wako jana usiku, mnaanza kukaa mnaanza kudiscuss.
Mm. Unabwaga tena.
Of course kuna zile za kuchangamsha gengi kidogo, of course kufunzana na kukumbushana maisha sio mbaya.
Mm.
Lakini huna cha kuongea mzee, unataka kuongea tu, utaongea vitu ambavyo sio. Kwa hiyo kuwa relevant inaanzia na kuwa wewe.
Mm.
Ukishakuwa wewe, alafu pia jua, pata picha wewe ndio ungekuwa unasikiliza, vice versa. Yaani wewe ndio wewe msikilizaji, alafu kuna mtu amekaa. Yaani jisikilize kwamba wewe ndio mtangazaji, alafu zunguka kwa nyuma, kaa kule wewe ndio msikilizaji. Hicho unachokiongea fikia anayesikiliza atakipenda kweli?
Mm.
Sio kweli. Na tendency siku hizi ni mbaya sana.
Mm.
Balance imekosekana. Mtu anaona kuwa maarufu ndio unyama. Uta trend, fine. Mitandao inaweza kukupa lifespan ya umaarufu mwezi, wiki, siku tatu, you are done.
Mwezi. Mm.
You are done. Then after that unaenda wapi? Ah, mimi ndio ule fulani wa nani bwana. Mimi ndio ule nilivuaga nguo.
Mm.
Ah, bro.
Mm. Kwa ile video unaanza kukumbusha watu kwa kutumia video moja.
You get. Kwa hiyo sasa saa zingine unashindwa kuwa relevant kwa sababu unataka ile hype ya mtandao ikubebe.
Mm.
Sikatai hype inaweza kuwa na push baadhi ya biashara, it's well and good, lakini career wise sioni ikikupeleka kokote.
Mm. Mm. Lazima utengeneze ile authenticity.
Authenticity, value. Yaani unajua mtu akikusikia, bana fulani fulani, mimi napenda kumsikiza huyu jamaa.
Mm. Mm.
Anazungumzia ngoma vizuri, bana anazungumzia kitu fulani, anachambuaga kitu fulani vizuri. Umeelewa? Yaani kuna kitu fulani. Sasa siku hizi ukikaa vibaya, atakuwa ndo mtaji wetu.
Mm.
Utakuja na mic zetu. Bana vipi?
Mm.
Unajua utaongelea maisha ya watu, utaongelea vitu vinavyoendelea duniani.
Mm.
Yaani wewe ndo mchambuzi wa vitu mbalimbali.
Ili na wewe uendelee kwenda.
Of course uta trend. Hey, fulani kasema hivi, hai, tunacheka, tunagonga. Umeona tunarushiana. It's all good, tunarushiana. After that then what?
Mimi ndo nachambuaga maisha ya watu. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Watu wanakuwa brainwashed na vitu vingi sana. Man, stay original. Jipe thamani. Uwe ni mtoto wa kiume, kuwa mtoto wa kiume. Mtoto wa kike, kuwa mtoto wa kike. Nyosha vitu.
Kaka, nimejifunza mambo mengi kutoka kwako.
Proper.
Kumbe unakuwa na vitu ambavyo wewe umezoea sana kukaa uhojiwe, uwahoji watu.
Hamna. I think
Kumbe ukikaa na wewe ukahojiwa, kuna vitu vingi tu ambavyo unavijua ambavyo kuna upande mwingine wa kwako ambao una uwezo wa kushare na ukawa darasa kabisa kwa mtu.
It's a part of learning. Mimi najifunza sana bro. Yaani mimi naangalia interviews kwa ajili ya kujifunza. Naangalia movies najifunza. Haimaanishi kwamba ni smart sana, lakini unapopata nafasi ya kushare kile ambacho unafikiri pia ni sahihi, I also do it.
Mimi nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwenye huu muda mfupi ambao tumekuwa hapa. Actually kuna vitu ambavyo hata nilikuwa sivifahamu ambavyo wewe umenisaidia kuvifahamu.
Okay.
Kwa thank you very much for that.
Thank you so much, my brother.
So kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho ungetaka mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi?
Yeah. Yeah.
Kama anasahau asahau vingine vyote, lakini hichi unachokisema aondoke nacho asikisahau.
Sure. Yeah. Kama ni actually siwezi kusema kama ni kijana, ila kwa ambao unatizama sasa hivi, please usiache kuinvest. Narudia tena, usiache kuinvest. Majina yanaisha, umaarufu unaisha, nguvu zinaisha, lakini matatizo, mahitaji hayaishi. Picture yourself, leo una miaka sijui mingapi, unajua mwenyewe, after 5 years hizi nguvu ulizonazo ama hiyo biashara ulionayo haifanyi tena kazi, si ndio? Yani haipo tena duniani, labda AI ishachukua mchongo. Hapo ulipo huna investment yoyote. Simaanishi savings, maana kuna utofauti kati ya savings na investment.
Darasa lingine hilo sasa.
Hiyo story ya siku nyingine na Joseph atatuletea mtaalamu, maana mimi sio mtaalamu. Of course bado najifunza. Kwa hiyo jitahidi uwe uinvest. Sasa tunaposema kuinvest, una invest pesa izae pesa. Kufungua biashara huku umeajiriwa is well and good, lakini unasema hili nimeinvest pale. Umeinvest wakati kila siku inabidi uamke uende pale? Hapana, invest pesa itengeneza inasema kipato lala, yani passive income. Umetulia tu maskani, hela inajitengeneza yenyewe, inakuja tu yenyewe, inakuja yenyewe. Hata kama ni shilingi 200 200, lakini hela inaingia, una uhakika. Sasa after 10 years hiyo 200 haitakuwa tena 200 ile ile. Understand? Haya, tukizungumzia investment, nimesema invest. Investment ya kwanza, wengi hatuna hela, invest kwenye elimu ya fedha. Hicho ndio kitu ambacho nahisi nilikuwa yani kama nilifungwa kitambaa hivi, nilikuwa sijui. Tafuta elimu ya fedha. Una bando la kuangalia umbea, sijui nani anatokana nani, nguo gani kali, bana, kuna jamaa fulani bana, bro, kama una uwezo kuangalia hivyo hizo sekunde chache, jifunze elimu ya fedha. YouTube hivi zinafundisha watu elimu ya fedha. By the way, moja kati ya sababu ambayo nilisahau kukwambia, moja kati ya sababu ambayo ilinifanya nikafungua podcast ni platform hizi, podcast nyingi za kufundisha elimu ya fedha za Tanzania nilikuwa naona kama hazikidhi hadhi ya ujana. Nyingi nilikuwa naongea. Sasa utakapostaafu naona Mungu wangu, mpaka staafu tena itakuwa lini? Kwa hiyo hiyo la kustaafu ukiinua mgongo kipele, I say ngona, I say bro, mimi mgongo wangu bado umenyooka.
Yani nifanyeje hapa?
Sasa hivi mimi kama kijana nilikuwa ni invest wapi? Kwa hiyo unakutana, of course unakutana na mafunzo yote na yote yote, lakini ile ambayo imekaa kiujana sasa unakuta mtu anaongea kwenye podcast kavaa t-shirt, kavaa kofia nini nini, kavaa cheni, uone wengi kala suti, which is I respect that kabisa.
Respect.
Pesa uwaga inataka mtu kanyoa. Kwa hiyo hata pia ukiona mtu kavaa kapendeza, ana attract money man. Kwa hiyo ile ilikuwa sioni ile ya ujana. Kwa sababu akasema mimi nitaingia na ile. Vaa makofia nini, kaanza kupiga najifunza huko huko, namuita mtu ndiye, kwa hiyo inakuwaje? Hapo ninavyomuuliza kumbe ndo najifunza. Kwa hiyo invest kwenye, anzia kwanza na elimu ya fedha. Hiyo shilingi 5 unaotengeneza kama kinyozi, kama bodaboda, inawezekana ukawa fogo kinyama, ila tu kwanza ukiwa na elimu ya fedha. Kwa hiyo ukisha invest kwenye elimu ya fedha, tumia muda wako mfupi tu kila siku. Mimi nilikaa miezi 4, 5, around 4, 5, kila siku asubuhi na kabla ya kulala lazima nisikize podcast ya mambo ya elimu ya fedha. Podcast nyingi sana nimewasikiliza Watanzania wengi, kina Mwalimu Emilian Busara, kuna dada mmoja anaitwa Rehema, kuna dada mwingine anaitwa Achievers Finance, kuna mwingine anaitwa Nani? Ana rasta hivi, Neema Chami, you get?
Neema Chami. Mm.
Kuna kina nani, kina AK Munyagi ule.
Mm. Mm.
Oya, yes, nimesikiliza mafundisho kibao. Yaani unasikiliza hivi unatoka, kesho acha nimsikilize huyu. Afundisha ni Isa, acha nisikilize. Unasikiliza dakika zako kadhaa kabla hata siingie ofisini. Nakaa kwenye gari nasikiliza, ikimaliza unaingia sasa.
Mm.
Yaani nilinormalize kujifunza elimu ya fedha. Podcast nyingi sana ziliniinua ni podcast za Kenya.
Mm.
Kenya bro, ni washikaji
Wakenya wako mbali sana na hili jambo.
kwenye uwekezaji.
Mm.
Mimi mpaka natamani, mpaka naonea wivu wale jamaa. Wale jamaa achana mambo ya Kiingereza, ila Wakenya kwenye elimu ya fedha wako mbali sana.
Mm. Wananyoosha sana.
Yule mama muuza mboga ana invest.
Mm.
Mama anayeuza mboga ana invest.
Mm.
Wakati Tanzania tuna hype mtu sawa, mtu ana duka Kariakoo, ni bwana huyo ndo noma. Ila mimi ukiniuliza noma ni nani?
Nawekeze. Mm.
Noma ni mwekezaji. Mwekezaji ndo. Yaani mimi kibongo bongo tungesema hata tumchukue Hans Macha au tumchukue Mwalimu Emilian Busara.
Mm.
Yaani wale ndo wale master, yaani sasa huyu. Yaani pai hii mimi ndo naotizamia wale, natamani vitu kama vile.
Mm.
Kwa hiyo naomba tena na tena. Kuombea unatizama, anza kuinvest kwenye elimu ya fedha. Mambo ya sijui kipato utapata wewe utajua mwenyewe, kwa sababu ukiwa na njaa huwaga unakula. Sijui unakula wapi, you know yourself, si ndio?
Mm.
Lakini invest kwenye elimu ya fedha. Jose, kwa kumalizia tu, mimi ni mtangazaji kwa naongea sana.
Mm.
Tuko wepesi sana wa kuchanga. Bana, twendeni batani.
Mm.
Bili inakuja mnachanga. Hivi hamjawahi kufikiria hata siku moja, hebu tukaeni bana wazee tujifunze hata elimu ya fedha. Hasa uwekezaji, sasa mnawekeza wapi?
Mm.
Ingia kwenye podcast kuangalieni. Mimi nimeanzisha podcast inaitwa The Remedy Podcast. Ingia hapo, angalia kuna wataalamu wanaongea, sio mimi.
Mm.
Mimi naleta tu wataalamu wanaongea.
Mm.
Mimi najifunza na wewe unajifunza. Ekezeni. Kwa pale mnavoita mkutano kakulipia bili. Hivi kwa nini msiite hivi afu kila mtu atakuwa 10 10?
Mm.
Tufungue, oya, kwa serious, tufungueni account za UTT. Kila mtu afungue, nafungua. Naanza kufuatilia oya. Afu hujaeka ila tuko radhi kuambia na wewe bro hujalipa hii bili bwana.
Mm.
Yaani bro, unakunywa unaenda washroom imeisha.
Mm.
Unakula unaenda washroom imeisha. Lakini mkikaa chini mkainvest, mnaongea story tofauti kabisa.
Mm.
Picture yourself, wewe na washikaji zako mnaongea gani? Hiyo itakupeleka, yani itakuonyesha kwamba wewe, yani wewe ni mweupe kiasi gani. Yaani wewe ukijijua tu wewe na washikaji zako, si una magrupu, mimi wote tuna magrupu ya WhatsApp.
Mm.
Kuna magrupu li mute kabisa. Sijifunzi, what am I doing there? Mute. Sababu ukitoka kama unajisikia vibaya, mute. Siku hizi kuna mambo ya changamoto ya afya ya akili. Yanalitoka pia na mambo kama haya. Kwenye group mmekaa na mshikaji, leo yuko hapa, kesho yuko South. Hawaambii anapataje hela. Mnaanza kupata wenge. Bwana huyu anauza unga, au ananyoka.
Mm. Unaona kama wewe tu ndo mambo yako hayaendi.
Unaanza sasa kupata msongo wa mawazo, stress, unaona bwana. Na mpenzi wako unaye kwa sababu anawajua washikaji zako, unaona kama wewe loser. Huyu nilishiaje na huyu jamaa? Acha nimwache nikatafute mwingine. Lakini kumbe kiuhalisia, maskini ya Mungu,
Wewe labda hata ndo uko una afadhali kuliko wao.
wewe ndo una afadhali. Kwa sababu maisha ya siku hizi ya mtandao yametujengea kwamba yule ambaye unapaswa kumuonea huruma, yani wewe ndo unamuona, dada sio.
Ndo unamuonea gere.
Yani ndo maisha, kumbe huijui tu hiyo ngoma.
Mm.
That's why nasema invest kwenye elimu ya fedha itakusaidia. Na sisemi hivi kwa sababu eti nina podcast. Tafuta huko mtandaoni, andika tu elimu ya fedha.
Mm.
Watakuja na podcast kibao, mafundisho kibao, mahojiano kibao ya YouTube yatakufungua macho. I swear, mimi kama nimejifunza mtandaoni, bro, hamna kinachoshindikana.
Mm.
Hamna kinachoshindikana. Pata njaa au kula nauli ndio utajua vichochoro vya kupita.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kwa level uliofika sasa hivi, I'm sure kuna watu walipa mishahara mikubwa sana.
Mm.
Lakini ukiuliza after 6 months hivi umeinvest ni umefanya kitu gani yani?
Hamna kitu.
Anakuambia alinunua na gari, ana chuma fulani nimekinunua kinoma. Ila kumbe tunasahau kwamba vitu vyetu tunavyonunua sasa hivi ni vitu tunanunua vitu vya kutuchukulia hela.
Mm. Liability.
Liability tu.
Mm.
Gari liability, yani hivi vyote mimi najifunza kupitia mtandaoni tu online mwanangu. Sio kwamba mimi nimeenda chuo eti kwenda kujifunza mambo ya finance, hapana.
Mm.
Lakini at least for what I know, ndo namwambia huyu mtu ambaye anatizama, ekeza kwenye elimu ya fedha.
Mm.
Wengi wanafuataga DM, bro, nimemaliza chuo hapa bana, nilisave save kibumu changu nifanyaje?
Mm.
Naambia tujifunze kwanza elimu ya fedha. Lakini atanilaumu nikimwambia wewe labda kaiweke UTT endelea shughuli zako. Huyu jamaa kichani. Sababu kila anayenifuata mimi ananiuliza wewe, na milioni 1.5 hapa, nimeuza shamba langu sijui wapi.
Mm.
Naifanyaje brother? Niweke wapi? Ambao baada ya mwezi wanipa milioni 2. Nikasema wewe Utapigwa vibaya sana. Huwa naenda tu kuambia wazee, jifunzeni kwanza elimu ya fedha.
Ile elimu itakusaidia kusecure pesa yako kwa haraka zaidi.
Kwa sababu kwa maisha nilionayo mimi, nimefanya kazi ya influencer na nini, nikimwambiaga hata tu kazini tu hapo napofanya kazi, watu wao mnaambiwa fanyeni kitu, weka hela huku, hii app ya kununua hisa DSE download. Naonekana influencer bro. Oya, jamaa anakusikiliza mbele za watu ni afu baadaye anavuta pembeni.
Unaonekana kama unapigia chepuo.
Oya, jamaa anakupa shilingi ngapi hawa? Niunganishe na mimi niwe influencer. Bro, sio kila kitu una influence.
Ni elimu ya kukusaidia wewe binafsi.
Brother, hii ni ya kwako. Alafu unamwambia mtu, hiyo hela ulioiweka inakaa ni ya kwako, unaiona wewe. Mimi haiji kwangu. Mimi hata wanijui kama mimi nimekwambia ndio ukafungua account DSE. Si UTT hata mimi sifahamiani nao. Fungua, kuna mamifuko kibao pale. Unaambia mtu anakushangaa. Bana, jamaa wanakulipa hela nyingi sana. Yaani pamoja na chuo unamwambia jamaa wanakulipa hela vizuri. Yaani muda wote bado mwanangu mimi nakuwa na ile drive ya kumwambia tusikiza.
Unaielezea vizuri sana. Yaani
Mpaka unamwonyesha, mbona mimi nimewekeza sifanye. 10,000 tu. Ule mfuko mmoja UTT 10,000 tu. Baada ya hapo siku unaweza kupata 300 mia ngapi? Kuna baadhi wamefungua baada ya muda, bana ile hela nimeona imeongezeka. Naweza kuitoa, ambia acha ujinga. Hii tumekubaliana, unatengeneza uno kino mgongo chako. Acha yale mambo kwenda kusikilizia. Mimi bahati nzuri mamangu amestaafu. Mwaka juzi, mwaka jana ya. Bro, ni hiyo hela anaizungukia. Afu sasa mazani yule mtu ataifuatilia mwenyewe. Yaani hii si nimefanya kazi mwenyewe. Nikamwambia mama achuga mwacha. Sasa maza nini? Basi maza hata nini niulize. Lakini I can tell kafanya kazi miaka 30 plus. Bro, bado anaendelea kufukuzia pesa. Yaani amemaliza kazi ya kuajiriwa, anaingia kwenye kazi ya kutafuta pesa yake. Imagine mama kama yule angekuwa ameinvest
Angekuwa mbali sana sasa hivi.
mbali sana. Probably inawezekana hata hii mifuko sijui NSSF wapi sio vibaya, lakini sometimes watendaji wana issue.
Kuna matatizo ya kimfumo.
Kuna matatizo ya kimfumo na nini na nini, mambo kibao. Kwa hiyo mimi ukiniuliza, aisee, kwa kijana ambaye umepata nafasi, maki hii ni bahati, ekeza.
Wekeza.
Ekeza wapi? Ekeza kwanza kwenye elimu ya fedha ili usije kuona kama tunataka hela yako. Alafu the rest utajua wapi unataka kwenda.
Kama kuna kitu ambacho utakichukua leo uondoke nacho kutoka hapa, ambacho Brother Kennedy utasahau vingine vyote alivyokuambia vya sijui alisoma wapi, sijui alifanya nini kwenye redio, cha msingi ambacho unatakiwa kuondoka nacho leo hapa sana sana, jifunze elimu ya fedha. Unajua elimu ya fedha ndio itaanza kukupa hiyo knowledge hata ya kujua kusave ni nini, kuwekeza ni nini, uwekeze wapi, kwa utaratibu gani, returns zimekaaje, nguvu ya muda kwenye swala la kuwekeza, kwa sababu kuna factor nyingi zinazotengeneza uwekezaji uitwe uwekezaji.
Yeah, kabisa. Sure.
Sasa ile elimu ndio inataka kusaidia ujue kipi kikae wapi na kifanye vipi nini kwa utaratibu gani, kuliko tu kumwambia mtu na milioni 20 hapo nadhani nipeleke wapi, au na milioni 5 nipeleke wapi.
Yeah.
Anza kwanza kuwekeza kwenye elimu ya fedha. Actually namna ambayo umeistress, mimi najuaga na mimi nawekeza na mimi na elimu ya finance. Unajua mimi na degree kabisa ya finance kabisa, lakini namna ambavyo umeistress imenifanya kama niwe serious zaidi, maana yani ni jambo la msingi sana.
Kabisa. I said, nashukuru sana my brother. Nashukuru sana my brother.
Aise, tumekuwa na wakati mzuri, tumekuwa na episode nzuri sana na my good brother Kennedy. Ni matumaini yangu kwamba kuna vitu vingi ambavyo utakuwa umejifunza, sio tu kwenye swala la kimafanikio, lakini pia kwenye swala la process.
Shukrani.
Napenda pia kuwaleta watu kwenye hii platform, watu ambao wana story fulani ambayo imetengenezwa, haijatokea tu pap, imetengenezwa. Kwa hiyo walau wanakuonyesha upande wa nyuma. Wewe hujawahi kujua kwamba huyu jamaa alikuwa anashare mageto kufika hapa ambako amefika, lakini now you know kwamba kuna cost ambayo huwa watu wanalipa ili kufikia kwenye level za mafanikio wanazofika. So whatever it is that you are doing, hata kama una struggle kiasi gani au umefikia kwenye hatua gani ambayo ni ngumu kuliko wewe unavyodhani, just know kwamba it is possible, inawezekana. Na sio kwamba wewe unateseka sana kuliko wengine, pole, labda unateseka at the moment, lakini you are paying the price. Kuna gharama ambayo unailipa wewe kuwa hivyo ambavyo Mungu anataka uwe in the future. So do not give up, usikate tamaa, wala usichoke, wala usione kama mambo bado hayajakaa sawa. Ni swala la muda tu, ni swala la muda. Kitu chochote ambacho Mungu alikiandika kitokee kwenye maisha yako, it's gonna happen. Ni swala tu la muda na consistency, kama alivyosema brother, endelea ku put in the work, endelea ku put in the work. Uwe credible, uwe Uwe mtu wa kuaminika, uwe mtu ambaye you can deliver unachokipromise kwamba utadeliver. And I promise you utakuwa fine at the end of the day. Tumekuwa na episode nzuri sana and I'm hoping to see you next time. Until next time guys, bye.